Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu hii ya Biblia Times. Na jioni ya leo nimeona tuzungumzie vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kupiga hatua kiroho. Remember, tunafundishana haya maarifa ili tuyatumie. Hatufundishani tu ili yaishie hapa. Na ni vizuri zaidi ukiwa na daftari ukawa unaandika, kwa sababu nimeona kuna changamoto kidogo. Tumeanza na vitu ambavyo pengine ni vizito kwa baadhi ya watu ambavyo vinafanya washindwe kuelewa ni nini hasa ambacho tunafanya. So nitakuwa sasa hivi nafundisha maarifa ya kimungu, amina, ambayo yatatujenga, yatajenga msingi. Si kama tumeelewana? Amina. Leo ningependa kuzungumzia tofauti ya Mkristo, sawa, na mdini, kwa sababu tumekuwa na watu wengi wanaojiita Wakristo, lakini kwa kweli sio Wakristo, ni wa dini. Yaani watu ambao wanafuata utaratibu wa dini. Remember, utaratibu ni mpango wa watu kumtafuta Mungu. Amina. Lakini Mungu ana mipango yake kwenye kukutafuta wewe. Na kama hautaenda na utafuata hiyo mipango, utajikuta unakuwa mtu wa dini. Unaendelea kumtafuta Mungu lakini kwa njia ambazo sio sahihi, na pengine kutomtafuta kabisa. Amina, we ukiamini unamtafuta. Na hilo ndo lengo la somo hili. So namshukuru Mungu sana sana kwa neema, baraka na rehema zake. Lakini pia wewe ambaye uko tayari kunisikiliza muda huu, kwa sababu sio kitu kirahisi. Watu wengi wanapenda shortcut, wanapenda kuombewa kuliko kujifunza maarifa. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa sababu hawaombewi, hapana. Ndio maana tuna watu wengi ambao wanaombewa na baada ya mwezi wanaendelea na matatizo yale yale kwa sababu hawana maarifa sahihi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye uko tayari. Sasa leo ningependa kuzungumzia hili jambo la kidini, la mdini na Mkristo. Remember, hawa ni watu wawili, na kwa haraka haraka ni kwamba mdini ni mtu ambaye kwanza anafuata utaratibu wote wa kanisa. Niseme asilimia kubwa ya utaratibu wa kanisa, si tunaelewana? Yaani mtu ambaye anaenda kusali kanisani, sawa, na kama kuna usafi kuna anakuja pia, na ni mtu ambaye sadaka anatoa. Amina, huyo ni mdini, okay? Hivyo sio vigezo vinavyokufanya wewe uwe Mkristo, japo ni baadhi ya vigezo ambavyo vinakufanya wewe uwe Mkristo. Amina. Lakini Mungu siku zote anaangalia moyo wako. Amina. Mungu siku zote anaangalia moyo wako. Tumekuwa na wadini wengi kuliko Wakristo. Watu ambao wanaenda kanisani kwa sababu ni ratiba ya kanisa. Amina. Lakini ndani yao hawamuoni Mungu hata wanavyokuwa katika misa takatifu. Wanavyokuwa katika ibada hawamuoni Mungu. Haleluya. Wanavyokuwa kwenye ibada wanakuwa na sababu zingine nje ya Mungu. Tuna wadini ambao kazi yao wakienda Jumapili ni kutafuta mishono. Tuna wadini ambao kazi yao wakienda wanatafuta wadada na wakaka. Tuna wadini ambao wanaenda kuangalia staili za nywele makanisani. Hawa ni watu ambao wanaenda kanisani sio kwa sababu wanamtafuta Mungu, ila kwa sababu ni utaratibu tu wa dini fulani. Na watu hawa hatuwezi tukawaita Wakristo, kwa sababu Mkristo ni mtu gani? Mkristo ni mtu ambaye anafata utaratibu, anaishi maisha ya Kristo. Ni mtu ambaye anajitahidi kuwa kama Kristo. Amina. Ni mtu ambaye ana kiu ya kuwa kama Kristo. Ni mtu ambaye anaishi yale ambayo yameandikwa kwenye neno na Kristo mwenyewe. Amina. Na Mkristo anaenda kanisani kwa sababu anamtafuta Mungu. Mkristo haendi kanisani kwa sababu leo mchungaji fulani anahubiri au padri fulani anahubiri. Mkristo anaenda kanisani kwa sababu anataka kumuona nani? Mungu. Mkristo haendi kanisani kwa ajili ya kuangalia mishono au wadada au wakaka au staili za nywele. Amina. Mkristo ni mtu ambaye ana muda wa kuomba. Ana muda wa kwenda mbele za Mungu kusema naye. Lakini mdini yeye, hiyo ratiba ya maombi kwake haina maana sana.
Yeye kuomba ni mpaka awe analala na akiwa analala anatamka maneno yasiyozidi 20, anapumzika. Akiamka mdini akumbuki kusali, kushukuru, anaamka anatoka. Tumepitia huko, nimeishi pia maisha hayo, siwezi kukataa, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake. Lakini kupitia hayo najaribu sasa kuzungumza vitu ambavyo vitatusaidia wote, kwa sababu lengo sio tu kwenda mbinguni, ila kwenda mbinguni ni matokeo ya maisha ambayo tutaishi hapa. Na hiyo ndo changamoto ya watu wengi. Ndio maana inapelekea watu kuona kwenda mbinguni ni kitu kirahisi tu, kwamba kwenda mbinguni ni jambo rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesahau kwamba mbinguni ni matokeo ya maisha ambayo wanaishi hapa. Na mtu kama huyo ambaye hana muda wa kwenda kwenye maombi mbele za Mungu, huwezi ukashangaa ukiona anatongoza kanisani. Sio jambo la ajabu, kwa sababu hata kanisani hajaenda kwa ajili ya Mungu, so hana hofu ya Mungu. So akiwa anatongoza pale, hakuna sauti yoyote inayomzuia kwamba asitongoze. Ukiona katoka kanisani leo anamfuatilia mdada, usishangae, kwa sababu ni mdini, hayupo kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Amina. Mdini ni mtu ambaye yeye ana vipaumbele vyake. Ana vipaumbele vyake kwenye maisha yake. Na moja ya kipaumbele kikubwa sana ni kutaka kuonekana kwamba yeye ni mshirika kwenye hilo kanisa. Sio wote, lakini asilimia kubwa wanakuwa watu ambao wanakuwa na kiherehere sana. Hawataki Mungu awatambulishe, wanataka wajitambulishe. So wanatumia nguvu zao nyingi sana kujitambulisha wao, kwa sababu wanaamini wao nguvu zao zinatosha. Wanaamini kujiinua wao. Amina. Hawa ni watu ambao wanakuwa na kiburi. Na automatic these people mara nyingi sana likiwepo jambo fulani la kukutana la maombi, huwezi ukawaona. Yaani wanapenda mambo, labda kuna sherehe fulani ya nani, kuna sherehe fulani ya hivi hivi, hayo ndo matukio yao. Lakini likishakuja la maombi, hawa watu huwa hawaonekani kabisa. Hawa watu huwa hawaonekani hata kidogo. Leo ningependa ujifunze kitu kimoja. Kuwa mdini ni kifungo. Kuwa mdini ni kifungo. Kuwa mdini ni kifungo. Na mara nyingi ni kifungo cha ufahamu. Na ambao wataenda mbinguni ni Wakristo, ni wafuasi wa Kristo. Amina. Ni wafuasi, ni watu ambao waliishi maisha sawasawa na Mungu alivyotaka kuishi. Amina. Yaani matokeo yao yatawapeleka mbinguni au motoni. Amina. Huwezi ukasema wewe ni Mkristo wakati unaiba, nyumbani una wafanyakazi lakini wote wanakuogopa, yaani ni mbogo. Nyumbani kama ni baba ukifika watoto wote wamekimbia. No, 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 no. No, no, no. Sasa utawafundisha nini ili wakuelewe? Kwa sababu wataitikia kwa sababu ya uoga, watakuja kwa sababu ya uoga, lakini hawatakuwa na appetite. Hawezi wakawa na appetite ya kujifunza. Utawafundisha nini? Basi tumuombe Mungu aweze kutufanya watu ambao tunamuona yeye, sio. Na hao watu mara nyingi wako busy sana kubishana kuhusiana na mambo ya dini. Krismasi sio sawa, sijui nini sio sawa, haombagi, afanyagi nini. Yaani yeye yuko busy, mavazi ya nanili, ile alama ina maana hii. These people sio mbaya, sikatai. Ni kama wewe ni mtu wa aina hiyo alafu hunaga muda wa kuomba, mwaka umeisha hujawahi kufunga. I'm telling you, unahitaji kutembea na Mungu. Kwa sababu kuna siku adui akija kukupiga tukio, atakupiga kweli kweli, kwa sababu huna ulinzi, utembei na Mungu. Yaani akija kukupiga atakupiga kweli kweli, sio kidogo, atakupiga kweli kweli. Waambie tu.
Na watu kama hao wakija, shetani akija kukumbuka tu kwamba aisee, huyu jamaa bwana, huyu jamaa hana Mungu huyu, ngoja tumtumie kwenye kazi zetu. Unatumika vizuri tu. Kwa tuombe Mungu tutoke huko. Hakikisha uwe mtu wa maombi, ishi vizuri na watu, ishi vizuri na Mungu wako, kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Najua wewe mwenyewe haiwezi, ila muombe Mungu kupitia Roho wake. Kama Roho umemzimisha, bado Mungu anakupa nafasi. Bado Mungu anakupa nafasi. Kwa sababu Mungu ana kiu na sisi kuliko sisi tulivyo na kiu naye. Amina. Hebu jitoe sasa. Jitoe kwake. Amina. Jitoe kwake leo. Amina. Usiwe mdini, kuwa Mkristo. Amina. Remember, Ukristo sio dini. Remember, Ukristo sio dini. Kwa sababu huwezi ukasema yani Ukristo sio dini. Si tumeelewana mpaka hapo? Ukristo ni aina ya maisha. Kwa hiyo ukishakuwa hauishi Ukristo, wewe sio Mkristo. Ukristo ni kuishi sawasawa na Kristo. Kristo alikuwa anasali, kuna muda anasali mpaka jasho la damu. Alikuwa anaenda mlimani anasali. Amefunga siku 40. Kafanya hivi na hivi. My friend, hata kama hutafikia kule ambako yeye alifikia, lazima ufuate, kwa sababu yeye ndo atakupa nguvu ya kufika huko. My friend, una mwaka hujafunga. No, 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 usichukulie kawaida. Unajua kuna mtu akimwili sana anashangaa. Ah, kwani lazima kufunga? My friend, ni lazima ufunge. Nitajie mtumishi mmoja tu mkubwa wa Mungu ambaye hajawahi kufunga kwenye Biblia, hajaongelea masuala ya mfungo. Mmoja tu peke yake. Hao watumishi ndo mifano yetu sisi. Kama tunataka tuishi katika njia za Mungu, hao ndo mifano. Kuna mtu anasema, niwe kama Musa ili iweje? Au niwe kama Elia ili iweje? Au Elisha iweje? My friend, hatutaki kuwa kama Elisha, kama Elia. Lengo letu ni ule utakatifu. Amina. Ni ule utakatifu. Ifike sehemu uone mkono wa Mungu. Ifike sehemu Mungu aseme na wewe. Hilo ndo lengo letu. Mungu aseme na wewe kwenye maisha yako. Ha? Kwa sababu bila sauti ya Mungu kiukweli utaishi maisha ambayo ni ya kubeti. Unataka kufungua biashara? Muulize Mungu. Mungu anakuambia hii biashara hapana. Usifungulie hapo. Fungulia hapa. Au hapa fungua biashara hii. Unaona uzuri wake? Na lolote lile ambalo Mungu atasema, na wewe mwenyewe utashangaa. Mungu anaweza akakupa wazo kwa akili zako za kibinadamu ukaliona la ajabu kweli yani. Lakini ndio ikawa breakthrough yako. Basi tumuombe Mungu, tumtafute kwanza, kwa sababu tuishi maisha ambayo yanaonyesha tuna kiu naye. Amina. Tukisha kuwa na kiu moja kwa moja ataangalia mioyo yetu, huwa anachuuza mioyo yetu na atatufanyia wepesi kwenye safari ya kumtafuta. Lakini remember, unahitaji kurudi mahali pasili, kwa sababu kule ndiko ambako utazungumza na Mungu, kule ndiko ambako utakuwa Mkristo. Amina. Kule ndiko ambapo utaandaa mashtaka ya adui, kule ndiko ambako mchawi hawezi akakugusa, kule ndiko ambako ukizungumza neno linakuwa. Haleluya. Haleluya. Basi tumuombe Mungu neema ya kuwa Wakristo na sio wa dini, ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza. Haleluya.